وصلاح الشؤون ظاهرا وباطنا. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم بسر أسرار الفاتحة.
فاتحة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
يا رب صل على محمد أنور منطقا وأصدى. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تأتى. يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. يا رب صل على محمد واجمع بنا شمل ما تفرق. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما تعوى.
Subiri baadaye, najua leo tutakuwa naye Tanga na kusubiri kwa hamu sana. Jambo la pili, niwakaribishe sana wageni wote mliotoka sehemu mbalimbali, kutoka Lamu, Mombasa, Unguja, Pemba, Tanzania bara na kote duniani kwa ajili ya tukio hili. Binafsi nimefurahi sana kuwa leo na mzee wetu Rais mstaafu awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji Ally Hassan Mwinyi. Nafikiri wana Lushoto tumefurahi sana kuona mzee wetu katika ardhi ya Lushoto. Karibu sana mheshimiwa. Jambo la tatu, na mimi sitaki kuongea sana kwa sababu jambo hili lina wenyewe leo. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wale wote walioanzisha jambo hili, waliopanda mbegu hii. Mheshimiwa Rais, mbegu hii imeota vizuri, ndio maana kila mwaka tunashuhudia. Nimshukuru sana waanzilishi Sharif Hussein Badawi kwa kuweka mbegu ambayo imeendelea kumea katika wilaya yetu ya Lushoto. Hii ni mara yangu ya tatu tangu nimeteuliwa na rais kuwa hapa, tumekuwa tukishirikiana kwenye jambo hili. Amekuwa ukiwakilishwa na mtoto wako mara kwa mara hapa, mwaka jana tulikuwa naye hapa. Kwa kweli mbegu hii, na naona wale wote ambao baada ya Sharif Hussein Badawi kutokuwepo duniani, lakini wale wote ambao wamebaki wameendeleza jambo hili vyema mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana. Asalamu alaykum, asanteni sana.
Itikaki na nakumbushwa itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Kwa kweli nilikuwa nawe ya kusema, sitayasema, na kwa sababu yamekatwa ukali wake na yamekwisha kusemwa. Mimi sasa kwa umri ni mtu mzima kuliko wengi nyinyi mliohudhuria hapa leo, na ilikuwa ingalikuwa Nafasi hii niliyopewa ya kuwa ni mojawapo wa kukaribisha wageni wanaokuja katika shughuli hizi, sio hii tu, shughuli hizi sikupewa na Sharifu Said Hussein. Ningesema sasa nataka udhuru utu uzima wangu, mtasikia hata kalima ninavyosema na namna ninavyosemea, sio tena kukaa hapa mkanisikiliza. Siku zimekuwa nyingi, waman nuamiruhu, na mimi nimepata umri wa kutosha leo na miaka 98. So kutoa uso wangu mbele za watu wakanisikiliza ninavyosema, ikawa badala ya kusikiliza maneno wakitazama mikunjo ya uso wangu. Iliyosababishwa na kucheka. Ilikuwa leo nije kutaka ruksa kwamba sasa nisameheni, nisameheni. Ingekuwa mimi sikuchaguliwa na mwenyewe Ahlul Bait, basi mimi ningesema hebu wache nichukue nini fursa hii na jeuri hii ya umri wangu, mie nimchague mtu niseme Sayyid, tokea sasa ni wewe badala yangu mimi. Lakini mimi nimechaguliwa na Ahlul Bait, siwezi kuchagua mtu mie. Basi wenyewe Ahlul Bait waone kama iko haja sasa, waniruhusu kwa udhuru wangu, iwapo Mwenyezi Mungu ataniendelea kunipa nini maisha ya marefu zaidi, basi yakiwapo maulidi kama haya na mimi ningali hai, na mimi niweze kufika hali yangu, hali ya wenzangu, ni kiongozi tena. Nasema hayo, tazama, nimesema siyasemi, ndio shasema. Zangu karibuni. Nafurahi kwa nipata nafasi ya kuzungumza nanyi maneno mawili matatu ya mkutano huu, lakini ilikuwa ni nia yangu kwa hiyo basi tena na niombe ruksa kwamba kwa sasa iwe mimi sina makamo haya, makamo haya yaende kwa mtu kwanza au Ahlul Bait. Mimi sikuchaguliwa na yoyote, nimechaguliwa na mtu mkubwa. Basi ningependa mtu mkubwa kama huyo aliyonichagua mie achague Ahlul Bait ya kumpa makamo haya. La, sithubutu. Ningependa sana kufanya, lakini sithubutu. Sina makamo ya kumchagulia Sayyid Hussein marhum mtu atakoshika mahali pangu kwa hili alilonifanyia mimi, kanifanyia kwa upendo, kwa mapenzi.